Yo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sika zetu aga ni ile ile tukuweza ku unlock the information zote kala ambazo zinakuwa zinafanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi ni mekundu hapo yameandikwa subscribe, ukisha bonyeza yatabadilika rangi na kuwa colorless. Hiyo itamaanisha kwamba tayari umejiunga na familia yetu ya Elly Media na utakuwa ukipata information pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. E bana, story kubwa mitandaoni kwa sasa ambayo ime break the internet ni ile story ambayo inamhusu Billnass kulingana na kichapo ambacho amepewa Billnass. Watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda kichapo hichi ambacho amepewa msanii Billnass ni kutokana na mahusiano yake na Nandy, kwa sababu umekuwepo mwendelezo wa watu kuwa wanapewa vichapo kutokana na wale wapenzi ambao wamekuwa nao. Last time tulimuona Whozu alipewa kichapo kizito na yule mtu ambaye alikuwa akitembea na tunda na ikasababisha Whozu aweze kunyolewa nywele. Kupitia ukurasa wa Instagram, msanii Billnass ameweza kuposti picha na akaandika location ilikuwa inasoma Central Police Station, na hii picha inaonekana kabisa na makovu pande za usoni, kwenye shavu na karibu na mdomo kabisa. Hapa amepewa kichapo kikali, lakini picha hii alivyoiposti msanii Billnass ameweza kuiambatanisha na ujumbe mrefu kabisa ambao sitaona kama ni kazi nzito kuweza kukusogezea ujumbe huu ambao ameweza kuandika Billnass. Ameandika, mjinga ni mtu maskini wa fikra ambaye hajui kama tatizo lake ni kubwa kuliko umaskini ama ufukara wa kipato. Mjinga ni mtu ambaye hawezi kuwa thamani ya umri, utu, hata jinsia. Anaweza kiuka mipaka ya utu na yuko radhi kutumikishwa kuwa mpambe, kuhadi, hasidi na mbea hata kama ni mwanaume. Mshahara wa mjinga wewe msifie, mpe mshahara wa kumweka karibu kama kivuli. Tusiwatenge watu wajinga. Uzuri siku hizi wajinga pia wanaoa na wanaweza kuoana na wajinga wenzao. Heri ya mwaka 2020 kwa wajinga na wapambe wote duniani. Ehe, Mungu niongoze nisiwatenge ndugu na marafiki zangu wajinga, maana hakuna jeraha kubwa kama kuzungukwa na watu wajinga ambao hawawezi kuuficha ujinga wao. Hiyo ni posti ambayo ameiposti msanii Billnass au Billnenga, wetu wanapenda kumuita Mafioso. Ameposti leo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Comments zilikuwa ni nyingi kutokana na kwamba anaonekana Billnass kapewa kichapo kikali sasa. Na mimi sitaona kama ni uvivu au itakuwa ni kazi ngumu mimi kuweza kusogeza katika comments za Watanzania ambazo wameweza kuzicomment kupitia ukurasa wa Billnass, afu tunakuja kupiga story. Usiende popote. Mtu ambaye anafahamika kama Jay Maudako kasema umepatwa na nini tena? Mtu ambaye anafahamika kama Wema Sepetu My Queen kaandika point afu kaweka emoji ya love. Wema, mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mesha Kimgaya akasema makeup imekubali. Mtu ambaye anafahamika kama Barnaba Classic akasema pole sana kwa kuumizwa na mjinga, natumaini maumivu nayo yatakuwa ya kijinga tu. Afu akawa amemtag Billnass. Mtu ambaye anafahamika kama Official Shilole akasema mdogo wangu, kama kuna mtu kakupiga niambie nao nije nimtandike vizuri, maana huwezi kuonewa na mimi nipo sincere. Mtu ambaye anafahamika kama Country Boy kasema dokta wa wajinga. Sudi Brown kasema yani kipigo kama kinakuja hivi kinakataa. Haji Manara kasema always mimi najua Ommydimpoz ni kwa nini kafanya vile, kesho twende tukampige jirani yangu yule, najua hadi genge analoenda kununua bamia. Mdogo wangu mi nipo kakio unyonge hakuna siku hizi. Ana Ommydimpoz akaja hapo akaweka akamtagi Haji Manara afa akacheka akasema mnanionea. Mtu ambaye anafahamika kama Adam Michael akaweka emoji za fire, na mtu ambaye anafahamika kama Zedi Zoranda akasema tunakwambia achana na Nandy utaki, ona sasa kitu Ruge kakufanyia. E bana. Mtu ambaye anafahamika kama Amine kasema jamoni. Mtu ambaye anafahamika kama Aisha Mnyaturu kasema njoo DM nikuunge na watoto wazuri. Siwezi kusoma hii, bado ni tangazo refu. Mtu ambaye anafahamika kama Peter Bless kasema mzee baba umesomeka vizuri sana, lakini ni njinga gani huyo anakuletea ujinga uliotukuka mpaka uso ukawa hivyo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kupita nazo kupitia katika hiyo post ambayo ameiposti mkali wa hip hop hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Billnass. Sasa Billnass bado hajatujulisha kwamba hicho kichapo amepewa na nani au ni kitu gani kimeweza kuhappen mpaka usoni ameweza kuchafuka namna hiyo. Lakini walio wengi wameweza kumuhusisha mtu ambaye yuko katika mahusiano na Nandy kwamba huenda amewatuma watu wakampe kichapo ambao Billnass wenyewe amewatem kama wajinga. Let us wait and see tuone kitu gani kitaweza kuhappen. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakala.